Naitwa Daudi Paulo, mpenda soka ila hususan ni mshabiki wa Simba.
Twende. Sawa.
Ndio.
Umesikia kile ambacho tunazungumza hapa na nafikiri wewe ni mtani. Umeitazama dabi ya Kariakoo, umeona pale mmekwenda sare 1-1. Kwa namna ambavyo malengo ambayo Yanga alikuwa amejiwekea na Nabi ameshindwa kuyafikia. Wewe unashauri nini kama ukiwa jirani na mtani katika soka hapa? Nabi aendelee kuwepo kama kocha mkuu ama kiongozi pale kiatu kimekuwa kikubwa kile kinampwaya?
Asante kwa mada nzuri iliyopo. Ndugu mwandishi, unaambiwa kwamba ukijikwaa hapo ukadondoka pale, sawa eh? Usiangalie ulipodondoka, sawa? Angalia ujikwaa. Inawezekana hapo ujikwaa jana, afu jiwe lile umeliacha pale pale. Ukija kesho unajikwaa tena. Si ndio? Na maanisha nini? Tunaangalia engineer kabla hajawa kiongozi ndani ya Yanga. Sawa eh? Yanga ilitengeneza program ya kujiandaa kuwa na kiongozi yule, au kiongozi alijiandaa yeye kuja kuwa kiongozi ndani ya Yanga. Unakuja kuona ni mistake moja wapo. Sawa eh? Tunaona engineer alikuwa anafanya maandalizi kuja kuwa rais. Si ndio? Lakini tuangalie marais yote. Hata kwenye katiba yetu ya nchi, rais anatakiwa kuwa na umri kuanzia miaka mingapi na kwenda mingapi? Sawa? Unakuja kuona ni walifeli moja kwa moja. Si ndio? Tukija kuangalia kwenye katiba yao Yanga waliobadilisha, sawa? Wamebadilisha katiba wakafanya na uchaguzi kwa kutumia katiba mpya. Na rais ndio akapewa mamlaka yote. Yeye ndio mwenye final decision, mwenye maamuzi ya mwisho, sawa? Shida inakuja kuanzia hapo. Si ndio? Kwa katika vilabu vyetu asilimia kubwa tunasemaga makocha wanasajili kwa mapendekezo yao. Mimi naweza nikasema sio kweli. Sawa eh? Nabi ni mwalimu mzuri, sawa? Walomsajilia wachezaji ndio walikosea. Ila vilabu vyetu vikubwa asilimia kubwa tunamuona Azam sasa hivi ndani ya mechi 6 au 7 anafundishwa na makocha watatu. Sawa? Mpira huu hauendi hivyo, si ndio? Kwa ukija kuangalia Yanga, sawa, mpira wanaukosea heshima. Sawa eh? Na matokeo unawapa kwa staili hiyo kulingana na wenyewe jinsi walivyojiandaa. Sawa eh? Tunakuja kuona kikosi cha Yanga jinsi kilivyo. Kikosi cha Yanga cha msimu ulioisha kilikuwa na mapungufu gani? Je, aina ya wachezaji waliosajiliwa waliopo na ingizo jipya, yupi mwenye afadhali? Sawa, unakuja kumkuta ni mmoja tu huyu. Unamkuta ni Azizi Ki, si ndio? Je, kwenye usajili unaangalia kitu gani? Unaangalia fomu, unaangalia klasi au unaangalia rekodi alikopita? Unakuja kuona hapa Yanga walibugi. Walituambia kwamba tunapendekeza kwa ripoti ya Nabi aliacha mezani tukafanya usajili kwa ripoti yake. Tunaanza usajili wa Kambole. Ilikuwa ni pendekezo la Nabi. Kitu gani Kambole aliwashawishi, waliona nini? Sawa. Hapo anakuja anapiga X. Si ndio? Tunamwangalia Morrison alotusumbua sisi yote hadi tukalala siku 4 hapa TFF. Sawa eh? Yanga akachukua kesi ile wakapeleka kasi. Wakalipa na faini kama milioni 50 hivi ya kuendeshea kesi. Si ndio? Kawasumbua we. Baadaye mtu huyo tena unakuja unamchukua unamleta kwako. Sawa? Morrison huyu ni mchezaji alofeli akiwa Simba. Sawa? Tukija kwenye usajili wa tatu Azizi Ki, yenyewe hapo tunaweka tiki. Si ndio? Tukija kwa Bigirimana, usajili wa Bigirimana tulipewa historia kwamba akacheza Newcastle mwaka gani? Mwaka 2013. Sawa, leo ni miaka mingapi? Unakuja kuona hapa unaweka X. Sawa. Tunakuja Yanga ilikuwa na shida na beki namba 3. Wote watatu wale. Ndio tunaona badala ya usajili wa Juma Shabani anachukuliwa Kibwana Shomari anaenda kucheza kule. Sawa. Ambaye haikuwa lengo la Nabi. Lakini alokuja yule Joyce Lomalisa, yule ni beki au winga? Sawa. Unakuja kupata jibu ni nini? Unakuja kupata jibu ni nani? Unakuja kupata jibu ni winga. Sawa. Sasa unakuja kuangalia Yanga hata aina ya kikosi, na mfumo wao asilimia kubwa wanatumia 4-2-3-1, si ndio? Je, kwenye team selection aina ya wachezaji wanaochaguliwa wanaendana na mfumo sahihi? Unakuja kuona ni vitu viwili tofauti. Sawa. Unamchukua yani Kibangala unamleta kuja kucheza center back hapa. Si ndio? Yaani unahamisha deni. Si ndio? Mimi nadaiwa deni naenda kukopa kwa huyu unaenda kulipa hapo. Sawa? Afu deni linabaki hapo. Yaani Kibangala ukimtoa kwenye kiungo pale ukimleta chini sita panabaki pengo. Sasa tunaangalia namba double pivot ya kati, anaanza Feitoto anacheza Alidi ya Ucho. Sawa? Hawa ni defensive midfield. Ni viungo wakabaji asili kwa aina ya mfumo huu hapa. Mfumo hujautendea haki, sawa? Timu lazima isheki. Je, huu mfumo tunatumia ma wing backs, si ndio? Kusupport kufanya mashambulizi kwenda juu. Tunamuonaje Juma Shabani sasa hivi alivyo kwenye performance yake? Ndio maana Zaila mwenyewe aliongea ukweli ila kaonekana mbaya. Sawa? Juma Shabani hana spidi. Mfumo fuatilia mashambulizi.
Ya Yanga jinsi wanavyotengeneza nafasi. Kipindi Juma Shabani msimu wa kwanza yuko Yanga na Saido alivyokuwepo, mashambulizi yalikuwa yanaanzia kwa Juma Shabani. Saido huko alikuwa anapika mapishi. Sawa? Unakuja kuona ni tatizo. Si ndio? Je, ukija kuangalia kwa striker wao ambao wanamtegemea. Kaimbwa sana mwaka jana, ligi imeisha kambulia ng'ombe tu. Kiatu amebeba watu wengine. Sawa? Huyu ni striker wa aina gani mwandishi ukimwangalia? Nafasi sita anakupa goli moja. Si ndio? Tunaonaje upande wa Simba? Hata juzi kwenye dabi. Shot on target 2, goli moja. Shot on target Yanga 6. Sawa? Goli moja. Ndio maana tulisema kwamba hii timu mwandishi ni ya hapa tu, Mapinduzi, Ligi Kuu, FA tayari, si ndio? Kwa hiyo Nabi wakisema wanamfukuza bado wanamuonea. Nabi yeye hakusajili wale wachezaji, si ndio? Hata ule mfumo walioanza nao 4-2-3-1. Hawa watatu wa katikati hapa wanatakiwa uwe na holiday midfield, si ndio? Attacking midfield. Yaani viungo washambuliaji. Na maanisha nini? Wanaweza kucheza pembeni wakaingia ndani. Uwe na mtu anajua kupiga pasi, kupokea pasi, ana dribbling, si ndio? Ana mikimbio kwa asilimia ngapi? Sawa eh? Anajua kupiga pasi kwenye acceleration nzuri, si ndio? Awe na uwezo wa kufunga. Hao viungo tunakuja kuwaona upande wa Simba. Sawa, tunaona Chama, tunamuona Fili, tunamuona Okla, tunaona Kinabanda. Lazima waanzishe viungo washambuliaji. Tunakuja kuona alianza ni mtu mmoja ambaye ni Azizi Ki. Sawa. Huku unaniwekea winga. Winga asili ambaye huyu winga unaweza kumtumia kwenye 4-4-2. Sawa? Direct football sababu anakimbia sana. Sasa hapa umeniwekea Azizi Ki, hapa umeniwekea Tuisila Kisinda, si ndio? Huku umeniwekea labda Jizazi Moloko. Je, Tuisila anavyopata mpira reaction yake inakuwaje? Yuko anawaza kupasia sana au kutanguliza mbele tukimbizane? Sawa, unakuja kuona ni vitu vili tofauti.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.